Guys, welcome to The Right Show. My name is Sylvia Wanja. I trust that you have had a blessed, blessed week. Hii wiki ilikuwa wiki ya Rhema Feast. And if hukumekwenda huko physically, we had you covered. Tulikuwa tuna cover the events hapa, and I hope that ulibeba kitu from there. It was a very, very powerful, powerful meeting. Na watu tuliona transformation iki happen. And it was a prayer for also our country. Whatever our country has, lazima ikuwe birthed. Ama ni aje? Haitutapoteza the potential that we have in here. Hatuta abort before we bring forth what we are meant to have as a country. Na sasa kama kawaida tumeingia hapa ndani ya The Right Show. Tumekuwa na wewe Raushwa in the morning for those who didn't know. Na sasa nikawaambia Right Show ya hii ya leo sasa itakuwa one you don't want to miss out. And here we are. Na mwezi inaenda kuisha, probably next month. Next month tutakuwa huku. Tutakuwa the next show. Tutakuwa next month kweli? Ah, bado. But yes, I hope that you're blessed and I hope that we are going to have an amazing, amazing time. Na kama kawaida hapa ndani ya The Right Show, tutaingia kwa the weekly updates, tujue ni nini imekuwa ikihappen. Then after that, tutakuwa na the topic of discussion today. Alafu we will call it a wrap. Masai amechelewa kidogo, but he will be here with me. Let's just bear with him, tumpe tu time, ata come through. Yes, tuingie ndani ya the weekly update. So, history ya drugs kwa kutumika sana. I think last week we were talking about NACADA and the findings zenye walipata kuhusu venye watu wanatumia drugs especially, na tukapata the young people are really, really abusing these drugs. So this week again in the Senate waliamua walipropose bill ya kuban this e-cigarettes and shisha. These two things zenye zinachajiwa na electricity. Then people use it to smoke. It's a bit different from the tobacco thing, but I don't know ni nini inatumikaga hapo hivi ndani. It's a bill that ili bring you forth and it's still yet to be discussed, but we are hoping itastopiwa kwa sababu we are losing so many of our young ones. I remember one time I was scrolling through TikTok and I saw a certain guy. He was, I think, aged 23, but he was walking around in a gas oxygen. And he was telling his story of how lungs zake zilikuja kufail and now he had to like kutembea na hiyo oxygen tank everywhere he goes. And he was saying he was very healthy actually. Wale watu, you wake up in the morning for a morning run, unapiga tizi, una make sure uko fit 24/7. But he had one very bad habit ya kutumia hizi e-cigarettes. And people say that, oh, they're not harmful, you can't compare it to tobacco, it's harmless. I mean, what's the worst it can do? This guy alipoteza functionality ya lungs zake at 22. Uniambie at 22 you are walking around with an oxygen tank because of something that you brought on yourself. Unajua kuna wengine who have similar conditions but si kitu yenye like it just happened, yeah? Lakini wewe unaenda kujitafutia ukitumia e-cigarettes. Tunakuona sana. So we are praying to God that hiyo bill itapasiwa. Yes, for the goodness of us. Alafu for the sake of all of us, sana sana the young people. Alafu kuna student, it has been kwa news hii wiki, kuna student ana wewe kwanza hiyo ni nini?
Habari. Amekuja. Moto kanaanguka vile.
Nini ni mbaya Masai? Unafika kama umeanguka.
Hata sijui.
Nini auoni? Ni nini imekutega na ni there's nothing there.
Ah, naona hata sijui ni nini hapa. Mtu inaanguka vile inataka.
Ni nini hey.
Hata wanaona kitu.
Pole pole pole.
Sikuna.
Umeumia?
Ah, si bado. Ah, otherwise.
Utaweza kufanya show?
Inaweza lakini naumia mguu.
Eh.
Watu iko na masua.
Oh, yeah.
Masua ya kuongeza nguvu kwa mfupa.
Maziwa tena imefanya nini? Ya kuongeza nini?
Unajua nasikia ni kama na otherwise iko mzuri.
Kunywa maji na utosheke. Salimia watu. Eh.
Habari zenyu watu za KitKat, watu za hapa, watu za hii iko mzuri na saa hii watu za hii iko mzuri.
Yes. Eh.
Sote sote iko otherwise.
Mimi niko poa.
Ilifika kitambo.
Eh.
Hata mimi
We ulikuwa wapi?
ilikuwa nakuja.
Eh. Kutoka wapi?
Kwa nyumbani.
Kwanza ulienda Rhema Feast?
Yeye alikuwa ya huku kwa kasi alifikisha wallet.
Uko sure? Oh, uli watch.
Amemaliza dawa alafu amekuwa na jamu ya ndege.
Kwanza hata ni vizuri umekuja right on time. Jam ya ndege.
Walikuwa sasa ilikuwa kwa hewa.
Really? Really?
Kwa hewa iko mvua mingi.
Alafu ukashuka aje?
Sisi imeshuka kusukuma. Tuaende.
Mazee, unaelewa chenye unasema?
Yeah.
Do you understand what you're telling us? Is
Is watu kusukuma. Is come. Sisi imekuja. Na Inakaa hivi ikaeleza aje hizi mjamaa ili sisi iko naso. Badala ya kwenda hivi, sisi hata hivi inamutemeruka, si ni mtemeruko. Ikaeleza dereva ya kuendesha cyclist. Inamisha hivi. Sisi ikasukuma mara ya kwanza ya pili. Hata iko mtu mmoja sisi imeacha juu.
Akifanya nini juu?
Imebaki. Sifidila amekuja.
Hey, dunia yenye huko Masai haina gravity inaonekana. Dunia yenye huko haiko na gravity na sidhani ni the world that we are in right now.
Hakuna graft. Sikuna graft tuko.
Ah ah, mtu anasimama aje kwa hewa?
Kwa mawingu. Kwa
Wewe kwanza acha tuongelee story ya mitishamba.
dawa. Ameisha.
Na tulisema wache kuzia watu mitishamba kama u explain nini nini iko ndani.
Ana
Eh?
na tatizo si yangu.
Unajua Kericho kuna mtu amekufa juu ya mitishamba.
Kwa shauri gani? Ya si Masai.
Herbalist wa form 3, a form 3 student amekuwa local herbalist, eh? Alichemsha roots za an indigenous tree hizo side za Kericho. Na akaambia watu hiyo ni dawa.
Ya nini?
Si dawa ya mwili. Like oh, watu ukiwa na malaria symptoms, joints, sijui nini, ati hiyo ndo dawa.
Wapi mtu na si mtu ikikuwa na malaria inakula mosquito.
Unakula mosquito alafu?
Kwa shauri hata ichukua malaria yake itoke na nayo.
Hapana, sasa mosquito utaishika ukule aje? Sio unajiletea madhara zaidi. Juu mosquito ime nini?
Isikula moja, kula mingi.
Ah, Masai, mosquito hakuna kukula mosquito, tena na mosquito.
Na malaria atakula na nini?
Ah, ah, malaria, si ukikuwa mgonjwa unaenda hospitali kwanza, unatibiwa.
Ai.
Kwanza tulisema hakuna kuji self diagnose. Usikuwe daktari, you've not gone to school, you don't know how to prescribe medicine. If you feel you're not okay, go to a doctor, a certified doctor. Sawa sawa, aku diagnose, ufanyiwe test kama ziko necessary, alafu ukuwe better. Eh?
Na kama wewe si Masai isijaribu kutengeneza dawa ya miti. Hiyo si mzuri. Masai ndio inatengeneza na ilielezwa namna hivyo.
Oh, sawa sawa. Ehe. Sasa nataka upaste watu historia ya mitishamba.
Mitisha anaandikwa na Kisungu.
Eh, jaribu kusoma. Huyo mwenye alipea watu mitishamba.
Isome gani? Kwa afa.
Eh.
An 19 years old Kericho lost his life after
After lost his life after taking
taking herbal
herbal
medicine prescribed on Koloko
medicine prescribed on
Habali.
local herbalist.
Who is from 3
A form 3 student.
is secondary Kipkelion constituency.
Kipkelion constituency. Very good. Sasa umeona an 18-year-old man lost his life after taking herbal medicine prescribed by a local herbalist mwenye ni form 3 student.
Yeah.
Eh? Sasa walikunywa wakiwa wawili, but mmoja ndo alisuccumb, huo mwingine ako hospitali pale Londiani
Ati ilifanya nini wamoja?
Moja alipass away.
Oh, ilienda.
Moja alikufa.
Oh, kwaenda kupelekwa nyumbani.
Moja alikufa. Hapana, kukufa.
Ndio anasema watu ilijua kwao.
Watu walienda walijua kwao ni wapi. Na huo mwingine ako hospitali saizi. Again, I repeat, I know it's tempting with the high cost of living kwenda kuseek help from herbalist, kuseek help from that guy you know at home anatengenezanga ma concoctions.
Yeah.
Lakini you have to be very, very careful, right? Hii concoction ni ya nini? Alafu saizi kuna hizi public hospitals that you can actually go to, alafu they are not that expensive, so that you can at least get checked by someone mwenye anajua, amesomea, yeah? Sawa sawa? I hope we are okay on that. Alafu kumekuwa predicted kutakuwa na El Nino rains, Masai, na tunaambiwa tujipange.
Mulino anakuja.
El Nino rains will be coming to us soon. Alafu tumeona hadi within the world, a lot has been happening. From story ya Libya, the dams bursting and flooding the whole place. And it's a very, very sad story if you really look at the numbers of people who are lost. Some are still missing, others have been confirmed dead. Thousands of people, si watu kadhaa.
Si mtu moja ama mbili.
Si watu kadhaa.
Ni 1000.
Exactly. Na sasa the people are actually very, very sad. They are very worried kwa sababu wanasema the government didn't give them the necessary precautions. Waliambiwa tu wakae kwa nyumba, lakini si unaona hii ati juu ya mvua.
Kwa shauri ya nini? Oh, Mulino. Kwani sile ya Kenya na hata hadi huko?
But sasa Nini hiyo?
Huko kwa tumesema ni wapi?
Libya.
Kwa Libya.
Sasa like different places and experience different conditions, adverse weather conditions. Juu hata Florida, that is last week but one. Pia huko kulikuwa na hurricane. Na iliharibu vitu na hata pia China, there is a city inaitwa something, let me see.
Hari alienda huko. Ang Hyong Hee.
There is in the eastern Chinese city inaitwa Suqian.
Oh, Ilikuwa nasema ni Hyong Hee Ho.
Suqian. Kumeonekana sasa huko kuna tornado.
Sasa hizo ni nini?
Inazunguka hivi inabeba vitu. A tornado.
Hizo ni nini?
Eh?
Hiyo ni nini?
Sasa nitakuonyesha after show venye inakaa. Hii upepo inakuwaga nini, inaenda ikibebaga vitu ikiharibu.
Ah, sisi alikuwa anaita mpepo shetani ikikuwa kidogo. Hiyo.
Sasa unaona hiyo yenye ulikuwa unaita hivyo ilikuwa kidogo, ni upepo tu kadogo kalikuwa kanabeba vitu kadhaa inaisha.
Haya alikuwa kubwa.
Ai, hapana.
Hiyo ya kwetu.
Ingekuwa kubwa ingekuwa inaitwa tornado. Sasa tornado ni many more times hiyo. Ako kadogo.
Oh, ya hiyo.
So ni kubwa kabisa, inaenda ikibeba vitu.
Sasa hiyo watu ilikuwa sisi ilikuwa inaita ni mpepo wa shetani. Alafu ilikuwa inaelezwa ikiingia hapo katikati fali inasunguruka itapigwa teke itolewe.
Na nini?
Sijui ni nani sasa sisi inaelezwa ni shetani. Alafu inaelezwa sasa ile hiyo mpepo anasunguruka na mnaifi ikikuja na besheni afunikie hiyo mpepo. Akitoa hivi ako na nyoka. Sisi alikuwa anaelezwa na mnaifo.
Nani alikuwa anawaambia hivyo?
Si watu ile ya kitambo kuliko sisi. Sasa sisi ilikuwa naogopa. Ikaona hii.
Ama labda mlikuwa mnaambiwa hivyo ndo msikaribie msicheze napo juu.
Lakini ilikuwa ina hata yes Koferian.
Ati mkome kwa experience.
Ilikuwa ina hata
Kwa experience hiyo upepo.
sisi ona kama ni kweli mtu itatongwa.
Na sasa ikikubeba.
Yesi. Ilikuwa na baba manyumba, mabati, vitu za soko, mwavuli.
Sasa na wewe ukiwa mtoto ulikuwa mdogo hadi mlight kuliko mama hiyo mabati, si utabebwa tu pia wewe.
Na baisikeli.
Eh? Mlipewa hiyo story ndo stay away from that place.
Sisi ilikuwa na eyewitness.
Eyewitness. Eyewitness wa kufanya nini?
Huko kwa radio ilikuwa na kuuliza hizi watu inakuaga na kuonea watu wivu, shida yao anakuaga nini?
Really?
Eyewitness, hii kitari ya macho.
Oh, optician.
Na Kisungu eyewitness.
Hapana, na kizungu ndo optician.
Na Kiswahili.
Eyewitness ni mtu mwenye aliona hiyo vitu kihappen na macho, like a witness, mwenye alishuhudia vitu zikihappen.
Alikuwa anasania Kisungu inaitwa eyewitness.
Hapana, kwa kizungu anaitwa optician, daktari wa macho.
Sisi ilikuwa na ikaeleza mimi ikauliza ikujua tatizo. Lakini sisi ataenda kutengeneza dawa ya kutibu wivu.
Dawa ya
Kwa kuonea mtu wivu.
utatibu aje wivu na hiyo ni feeling, Masai?
Ninaweka kwa macho, yesi kuona wivu.
Really?
Yeah.
Sasa ukiweka kwa macho mtu asione kabisa ama?
Naiongea na alama, alama. Ila mtu ya alama ya masikio. Nitengeneze dawa ya fundi daktari ya masikio alama.
Ati mtu wa masikio? Huh?
Hiyo alama sisi nataka kutengeneza dawa ya masikio watu yachae kusikia vibaya. Unasikia vibaya kwa kweli.
Wewe na huyo kijana wa mitishamba wa form 3 mko hivi.
Lakini mimi si iko shule.
Lakini unatengeneza mitishamba na ujui ni nini kwa hapo ndani. Na ujui effectiveness yake ni nini?
Mimi anajua. Anaweka jifu, mimi ataweka jifu wa Floera Na focopine kono na tile.
Aloe vera. Gani? Ah?
Focopine.
Ah?
Focopine.
Porcupine unajua ni mnyama?
Aha, inasema ile focopine, ile maji ya coconut.
Hey.
Fine, fine. Inasema fine.
Vine.
Fine, fine ile ya coconut. Fine.
Oh, ile maji ya ndani ya oh, pine.
Fine tree. Sasa yake hiyo focopine na Floera na jifu.
Pal. Hey. Hey. Hiyo sasa ni ya kutibu?
Masikio kusikia vibaya.
Guys, if you see Masai anywhere in town akiuza hizi drinks zake, you receive warning.
It's welcome. Yeah?
Do not consume. Thank you very much.
Isiassume mimi. Inasa
Usikunywe. Mtu asijaribu kukunywa kitu unamuuzia.
Wewe imesema mimi isiassume.
Wasi consume, wasitumie.
Sina kuassume mimi.
Wasitumie chenye unawauzia.
Oh. Kwa nini?
Kwa sababu unauza vitu zenye haujui ni kazi gani inafanya.
Nani jui Floera?
Tumekataa.
Nani jui Floera kwa kila mtu?
Tumekataa. Please don't drink.
Take precaution.
Ah?
On that note pia, eh?
So kuna shida.
On that note, illicit brew imepatikana Juja, Kiambu County.
Na hizo risiti sisi ilisema itakikani.
Gani hizo?
Hizo risiti za blue.
Risiti za? Hizo za KEBS zenye zinaekelewa, hizo za kuonyesha ati imekuwa certified ama unasema gani?
Ah, hizo risiti blue zenye wewe unasema hizo za blue. Ilisema watu iandike na za white.
Oh, ah.
Risiti za white iandikwa na naso
Sio Masai.
na naandika na kalamu nyeusi.
Naongelea pombe haramu.
Ah.
Si risiti za blue.
Hasa inasema hivyo.
Nimesema illicit brew. Hiyo ni English, illicit.
Kwani kisungu. Na alcohol.
Si ndio hiyo? Sasa kuna alcohol, kuna yenye imepitishwa na KEBS, iko fit for human consumption, but we are not advising you to take it. Alcohol is bad for your health and it's not even godly.
So naona vile mimi imeanguka hapa.
So
Mtu inaangukaga hivyo.
Masai, what are you telling us?
Inasema mtu sijasema nikuona na sisemi ninakula.
Kuna umesema
Sijasema ninakula pombe. Si mimi anaonaga watu ile imekula pombe vile inafanya. Inachangaa chini. Inalala hivyo kifundi fundi na tumbo.
Uko sure?
Sikuli pombe.
Oh.
Ama iseme vile si ilikuwa inasema kanchiti kandai. Ilikuwa inalamba mchanga.
Kwani nalamba kalamba down.
Kalamba chini. Na
Wow, okay, sawa. Sasa zimepatikana nyingi sana. Apparently this is what has been happening. Walikuwa wame set up a lab, though mtu hajashikwa bado, but anatafutwa.
Kwa shauri gani?
Sijui kutengeneza pombe haramu.
Oh, kwa nini haijashikwa?
Alipotea.
Oh, ilitoroka. Iko na ile.
Na alishikwa before, alipotea before akwe ashikwe, awekwe in custody.
Isijali wewe itaenda huko ishikwa na homa ama ishikwa na sengenge.
Hautashikwa acha tu. Lakini atashikwa.
Mambo ni tatu.
Eh?
Mambo ni tatu.
Eh.
Ishikwa na muskari, ishikwa na homa ama ishikwa na sengenge.
Eh. Ehe.
Mambo ni tatu.
Sasa wacha tuombe ya kwanza ashikwe na askari.
Ishikwa na muskari.
Ndo aface the full wrath of law ya kufanya hivyo. Alikuwa ame set up lab. Yeah? So alikuwa anatumia chemicals anazimix anatengeneza hiyo pombe. Na sasa the packaging alikuwa na package na zile brands zenye zinajulikana. Hakuwa anaiuza. Unajua most of the time tunapatanga pombe haramu inauza hata zingine unaekewa kwa karatasi, ingine unaekewa kwa kikombe hivyo. But sasa huyu alikuwa anazipackage kwa chupa za brands zenye already ziko accepted na zinadistributiwa.
Hiyo ni gani hiyo? Kama gani?
Sikuona majina vizuri.
Oh, wewe uko ana.
Sikuona
Ingeeleza mimi hata ikafunje. Ila ni kweli.
Sikuona hizo brands vizuri. Juu ni ile unajua sasa unapita unasikia tu news in passing. Na sasa sikuweza kuona the video itself, lakini this is what the report even though ilikuwa inasema. Unajua ni important ukifanya research yako unatumia different sources. So nilienda kwa page ya DCI, they were giving their findings on what they found kwa hiyo station yenye walikuwa wanatengeneza hizo illicit brews. So they said walikuwa wamepata a full setup. A full setup iko na equipment zote za kumix hizo ma chemicals za kutumia, ma hydrogen peroxide, ma ethanol, methanol.
Ana najua.
Haukufanya chemistry, Masai?
Ah, sisi ilikuwa nakula ile benzene.
Gani hiyo? Ati?
Benzene. Ilikuwa inaitwa benzene.
Gani yenye ilikuwa mlikuwa mnakunywa?
Na litmus paper.
Litmus paper mlikuwa mnakunywa aje na ni karatasi?
Ah, ni karatasi. Ni kweli. Ilikuwa
Really, Masai?
ila ilikuwa inakaa maji. Ila sisi iliweka kwa maji ikarupuka.
Gani hiyo?
Anaitwa aje?
Sodium
Soda hiyo soda.
ati soda.
Soda chloride.
Hapana, kuna sodium chloride. Sodium chloride ni ya kutengeneza chumvi, Masai wewe.
Oh.
Si sodium chloride.
Kwani sisi ilikuwa inakula gani?
But kuna hydro nani ndio inakwanga a bit reactive, hydrogen chloride. Ndio iko reactive sana na maji na sulfuric acid.
Ah, sisi itoke kwa shule, itoke kwa shule. Sisi itoke kwa shule.
Sawa, tumetoka.
Chemistry.
Chemistry. Unajua nilikuwa ninapenda hizo vitu.
Sisi ilikuwa inaeleza kesho sisi inafanya chemistry, watu ikuja na Josmo concept.
Ma chemicals. Ati geometrical sets ilikuwa ya nini?
Na Atlas.
Ilikuwa ya mathematics. Geometrical set.
Atlas basi.
Atlas ilikuwa ya geography.
Ah, kwani chemistry ilikuwa ni?
Masai wewe unatupima.
Chemistry ilikuwa gani?
Wewe chemistry ilikuwa ya hizi hapana, kamusi ni Kiswahili.
Kamusi,
Hii ilikuwa na machemicals nyingi, unaambiwa pipette. Kwanza hii kitu ilikuwa inafanya unakunywa acids karibu zote kwa lab.
Na sisi ijakuwa Iron Man kwanza.
Ukifanya titration. Ha?
Sisi ijakuwa Iron Man.
Ati Iron Man.
Kwa sababu ya kukula hizo.
Ndio
Na iko ile ingine ilikuwa inaitwa sedimentary.
Eh?
Sedimentary.
Hii ni gani?
Ilikuwa kwa chemistry.
Ati what?
Sedimentary.
Sedimentary.
Ilikuwa kwa chemistry pia.
Wapi hiyo ni nini?
Sijui.
Ai, mimi sikuamini.
Uliza.
Mbona sikumbuki?
Na ingine sisi ilikuwa inaitisha hata ikasoma na nayo encyclopedia. Encyclopedia. Kitabu ingine kubwa hivi ilikuwa inaitwa hivyo.
Encyclopedia.
Kwani amesema?
Unasema encyclopedia.
Si hiyo.
Cynthia ametoka wapi?
Si hiyo ni encyclopedia. Hiyo kubwa hivi.
Encyclopedia.
Hiyo. Sasa ndo alikuwa anaitishwa. Ende akasoma nayo kwa chemistry.
Ai. Uko sure?
Alafu sisi
Hapana wewe. Chemistry tulikuwa tunaitisha tukiwa na textbook na hizi research books zenye ziko na information kuhusu kufanya hizo ma titration, ma kucalculate hizo mahesabu za titration.
Logbook.
Logbooks ni ya gari. Masai, achana tu nayo.
Ina. Kwani kwa shule sisi ilikuwa nafanya nini?
Tuachane tu nayo kwa sababu, so as I was saying, alikuwa na mix hizo ma chemicals zote, anapitia hiyo process yote ya kutengeneza alcohol na anazipackage, alafu walikuwa na so many hizi nini za seal ya KEBS, fake ones.
Siri siri sana ni siri.
Walikuwa seal, si siri, seal ya KEBS, like ni kama
Kwa nini wewe unaongea vitu ile mimi si
Unaona kama ukinunua kitu, Masai, inakwanga nako kalogo ka KEBS, kanakwanga kadogo. Ni vile saizi, is there anything bought hapa? Nitakuonyesha tukitoka. Kuna kuanga na hiyo seal ya approval kuonyesha hii kitu ni fit for human consumption. Imepitiwa through KEBS na wame assess, wameona it is fit for human consumption. So wao walikuwa na zao fake, wanaziweka kwa hizo bottles na wanazi supply kwa hiyo area. So high chances are Si walienda tu, it was just a drug bust ile yenye locals wakashikana, and that's why nasema it is very important for us to use our voices so that we can be the change that we so much need in our society, kwa sababu this thing has been going on for a long time.
Na nani ilijua si mzuri?
It is not until some locals walishikana, wakaenda na wakareport there's been weird activity happening within this neighborhood na tunashuku it's something illegal. So wakaambia polisi, "You go look and tell us if everything is okay."
Na watu ni mbaya, inatuma musikari na hizo ndio isionekane isemekane ati wewe kwanza ili sitaki mimi.
Sasa Sasa ndio hiyo, they don't want to put your you don't have to put your life in danger, but you can help change things in your society. Just sasa uniambie, the people around that area, the children in that area who are being introduced to mambo ya, alafu wakumbuka nini ya NACADA last week, 2 weeks ago, tukiongelea hizo findings za NACADA, wanasema from the age watu wame increase alcohol intake yao, si ndio? Inaweza kuwa mtu akunywi illicit brew, amekuwa akikunywa ingine, anasema, "Ah, si mimi niko safe." Lakini hebu niambie ni watu wangapi wamekunywa hii illicit brew blindly wakifikiria ni the original thing?
Ni ngapi? Hebu tueleze ni ngapi?
How many have taken this illicit brews zikiwa packaged kama the original ones within that area?
Ni ngapi? Is taken
Hata probably imekuwa imesambazwa kila mahali across the country.
Is Kenya. Is
Around Kenya.
Mzunguruko.
Zimezunguka Kenya.
Watu ile inapeleka na kifitifi.
So this is what I will say concerning that, guys. Let's really be careful, okay? These things, alcohol, nini, these addictions. There's something that we learned.
Pombe.
Si kitu tuligrow nayo, ati useme ulizaliwa na kiu ya pombe. It's something that you can work on. And this is what I will ask you.
Kweli.
Hadi kuna wenye wako church, they're still Christians, but they still can't fight this urge. This is my call to you. Believe there's a God up there who listens and is always willing to rescue you. All you have to do is ask him to help you. And he always listens. He always hears us. We are his. Sawa sawa? And you'll be delivered. Just believe it and keep working on yourself. Na wewe mwenye unakunywa na bado hujakuwa delivered, this is my call to you as well. There's a chance for you to be delivered. Ukuje side ingine. Sawa sawa?
Kweli?
Haya.
Amina, first Salai.
Masai. Kwa sawa?
Iko mzuri. Watu ile inataka kuokoka, ile inataka kuokoka, piga magoti.
Unawaombea.
Yes, sisi anaanza kuambia Mungu itabariki sisi.
Si ndio hiyo? But kwanza it has to start from you.
Mtu ijitolee.
You have to accept, you have to accept Jesus as your Christ and Savior before Ukuwe delivered.
Kujitolea ni muhimu.
Tulikuwa by then na a very very nice conversation here on Friday. Tulikuwa na Kahugu Rachel ndani ya Raushwa na we had Doti Miles na alikuwa anatupea story yake. She said ye aliokoka, she was into salvation, lakini bado alikuwa anajipata akienda astray, anaingia kwa hiyo mambo ya dunia. It's not until she was delivered that now she was able to live her full Christian life by kufuata chenye the word inasema, just living a righteous life only after she was delivered. So seek to be delivered. Sawa sawa? Na ukuja side ingine, we need more of you.
Yeah.
Sasa, there was this particular story that was very, very interesting. Niliona, it was on the news, I think this week yenye imepita. This week yenye tuko bado hatujamaliza.
Unajua nashindwa kwani iko sasa de sisi huku kuja hapa.
Naona kama ninaona, sijui kwa nini ninaonaga tukiwa Saturday, naona hiyo wiki ni last week. Anyway, ni hii wiki.
Ama yako anaanza Friday.
Masai.
Unajua pengine.
Hapana, wiki yangu inaanzanga Sunday. Kesho.
Furthermore before Christ.
Sasa I think ni Juni, a few hours to Sunday, so na feel tuko ready next week.
Ngoja nikuulize kwanza, wiki anaanza Sunday ama Monday?
Sunday.
Monday.
Sunday.
Monday.
Sunday.
Uliza kila mtu ni Monday.
Wiki inaanzanga Sunday. Guys, tell us.
Inaanzaga?
No, guys, tell us. Wiki inaanzanga lini? Juu wiki yangu huanza Sunday.
Wanaanzaga. Ngoja kwanza, mtu inaanza wiki na weekend. Kwa nini anaitwa?
It is a very very nice week ukianza na weekend.
Kwa nini anaitwa weekend?
Sijui ni weekend.
Yes, ni mwisho.
Sasa si ndio weekend, week beginning.
Ah, Monday ndo anaanza. I'm not telling you.
Hapana. The first day of the week is Sunday.
Furthermore, before Christ is my personal savior. Is it? Kuna yes.
Masai.
Yes.
Anyway, guys, hebu tell us. Tumia 23814 kwa SMS code na 0721105105 na MBCI TV Facebook Live. Tuambie wiki inaanza Monday ama Sunday? Mimi ni team Sunday.
Inaaka hapa Monday.
Na wewe ni team Monday.
Na
Tell us, what do you think?
it's a meantime.
Wiki inaanza Sunday ama inaanza Monday?
Yeah. Yeah. It's a meantime.
Haya, wacha turudi basi kwa story, kwa the weekly updates, eh?
Na ile yao inaanza Saturday.
Gani hiyo?
Ya ile watu inaanza Saturday.
Aya, kuna wengine wanaanza wiki Saturday.
Ile inaanza Saturday pia ieleze sisi.
Na kwa nini useme hivyo?
Kwa nini nyinyi inaanza na Saturday?
Sawa. Ni sawa, utatuambia.
Na hata nyinyi kwa nini inaanza na Jumapili?
Kwa sababu unaona Jumapili, Jumatatu. See the sense?
Hapana.
Jumapili, Jumatatu. Thank you very much. Hiyo story tumemaliza.
Na Saturday kwa nini haitwi Jumaa moja?
Haya.
Kwa nini haitwi Jumaa moja?
Sasa si ndio ianze Saturday?
Na kwa nini sisi inaanza na mbili?
Sasa si ni Jumamosi tunafunga Saturday.
Sisi inaanza na 0.
Tunaanza.
Inaanza na 0, anakuja 1 2 3. Kwa nini hakuna 1 na 2?
Sasa Jumamosi ni ya kufunga, alafu Jumapili tunaanza Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi.
Ah, sikubali.
Itabidi tuingie sasa.
Watu ya acha ieleze watu saa Tanzania.
Anyway.
Shaka maharaba inaanzaga na fili ni Monday ama anakuja kama anamaliza asante.
Shaka imefanya nini? Tumia tu lugha yako.
Unajua lazima sisi elewane. Watu ya Tanzania, watu ya Mombasa, shaka, maharaba, makula mapochi, mapochi ama anaitwa makochi.
Oh. Manini tena? Haya. Ni sawa.
Watu imekula makochi inaanza na Saturday, Saturday, Sunday ama Monday.
Ni sawa. Wacha watatuambia.
Ieleze sisi.
Remember guys, unatuambia kwa 0721105105 WhatsApp ama normal text and 23814 short code, which is absolutely free. Alafu MBCI TV Facebook page tuko live, so send us your comments and tell us what you think.
Firi.
We will be coming right back na tutaingia ndani ya the topic of discussion which you don't want to miss. Nikimalizia yako ka weekly update, which is slightly tied to the topic of discussion today. Don't go anywhere, don't go too far. We will be coming right back.
MBCI Television, transforming lives.
11 years of God's favor, 11 years of God's glory, 11 years of commemoration. Faith Harvest Church Juja is celebrating the 11th anniversary on 24th September 2023, hosted by Senior Pastor Stephen Njuguna under the overseer Reverend Virginia Nganga, with the theme derived from 1 Samuel chapter 7 verse 12. Thus far the Lord has helped us. We will have a mini kesha on Friday, 22nd September from 6 p.m. to 9 p.m., filled with praise, worship, and prayer. The climax will be on Sunday with a family service from 9 a.m. to 1 p.m. and a Thanksgiving concert from 2 p.m. to 4 p.m. The church is located at the heart of Juja Town, opposite St. Peter's School in a mega white tent off Gatundu Juja Road. Come all, let us worship, for thus far the Lord has indeed been kind to us.
Hi there, my name is George Wachiuri, CEO Optiven Group, and I'm very excited to introduce Ushindi Gardens Nakuru. This property is developed by Optiven, and we are doing compacted murram roads. We plant the trees, fence the property. What's unique about this property? It's only 1.2 kilometers off the highway and 18 minutes from Nakuru City, the pink city. So please call this number 0790 300 300. Optiven, we have you covered.
Optiven, Optiven, inua shamba.
Hata kuolewa utaolewaje? Tuseme tu kweli. Anytime I see young people with these gadgets, I see danger ahead.
We will be talking about children and gadgets. This is a very important topic in our day and age because very many children are engrossed, is that the right word, into gadgets.
How do you remove a phone from a child who have been using this phone for a long period of time and is addicted to it? Now you want to withdraw it from him. And even it affects academics because the brain is being used. So that can the parent also participate in these gadgets? Wacha mtoto huja anaona nini? Kuna hata wazazi hawajui kule pornography ni nini. Hawajui. These gadgets can be positively used well. Na zilete matokeo mazuri.
Sikuwa naweza kutoka kwa kitanda. Nilikuwa kila kitu ilikuwa hapo kwa kitanda. Hata choo kuna venye wanaletanga choo hapo kwa kitanda, sikuwa naweza kutoka. Akakuta sijaoga. Wacha msichana anipigie kelele, anitukane. Ukifikisha 6 months ukuje tutoe hii mimba, kwa sababu haiwezi kasurvive kwa umbu yako, utapasuka. Akaandika hapo juu, mother at risk, na letters kubwa, mother at Na akatutuma, msikuwe mnakuja hapa, twendeni Pumwani.
At risk. At 3 years mmoja alikuwa tena ameibiwa, ameshika huyu mmoja kamfunika mdomo na akajificha kwa stairs.
Kai.
Kurudi kwa stairs ndio anakutana na jamaa ameshika mtoto. Ah, unafanya mtoto wangu, jamaa akatoka mbio.
MBCI Television, transforming lives.
Yes, so before we went for the break, welcome back kwanza. Before we went for the break, Masai, nilikuwa na kuna story nilikuwa nataka kuguzia kidogo tu. Haya, kuna this street boys in Nyahururu. Unajua ukisikia street boys unafikiria gam, unafikiria Bas, wao ndo wanaiba mapasi tao, wao ndo wanapiga watu ngeta.
Jangu.
But these particular street boys in Nyahururu wameamua kushikana and they are making beautiful floral decorations from plastic waste. Ni maboy wa mtaani, like street boys, eh? Wanachukua plastics, wanaziconvert to beautiful things. And if you follow on their story, ukiangalia the beautiful decorations that they are making, flowers, they are really, really creative.
Huh? They have not let the fact that ati wako kwa streets iwa limit ati now I can't do anything with my hands and I can't do anything good. They came together and they started that venture and they're doing so, so, so well. And people are actually buying. They're making income from there. And that should be a challenge to you young person out there, you youth out there, saying that, oh, nimefika mwisho wangu. There was a particular person I met with this week na unajua saa zingine unakaaga na mtu mnaongea naye, you become so challenged hadi unajiuliza, what am I doing with my life? Ama what more can I do? Ama what am I not tapping into? What potential am I letting lie? Na alikuwa anasema hivi, the ideas that we have are not safe in our minds. Kwa sababu, you know why? We kill them before we actualize them. So no idea is safe in the mind. It requires you to actualize it, bring it forth. Alafu from there sasa the idea is safe time you're already working on it. Si time yenye iko kwa akili, juu tunaiwaga kwa akili before tuifanye na mikono. So no idea is safe in the mind. Na sasa tuingie kwa topic ya leo, Masai. Topic ya leo ni overcoming laziness. Overcoming nini?
Laziness.
Laziness. There's a difference between laziness and burnout. Na hiyo ni kitu yenye tulishinda there was a time burnout ilikuwa inaongelewa sana and we said there's a difference. There's a time whereby you work so hard, unajinyima some pleasures like enough sleep, enough rest, like some time off. Sasa hapo hivi unapata burnout. But kuna laziness, Masai. Inafika point whereby una feel hutaki kufanya kitu. Kwani uko na feedback?
Anaangalia, anagusagusa lakini ameona kama mtu imeandika kitu.
Wapi? Okay. Oh, sawa. Kuna mmoja hapa anasema #RightShow. Hello, praise God. Juma wiki huanza Jumamosi. Haya. Juma, okay. Wiki huanza Jumamosi katika lugha ya Kiswahili. Mosi inamaanisha moja. I did not know that. Thank you for the insight. Haya, Jumamosi basi inamaanisha siku ya kwanza ya juma. Ni Mama Solis kutoka Eldoret. Kwa hivyo ni
Yeye inaona sisi?
Anatutazama. Sasa amesema ni Mosi, Jumamosi. According to Kiswahili ni Jumamosi, mosi ni moja. So Saturday is the first day of the week.
Kwa hivyo sisi imeanza wiki.
Kwa hivyo sikuwa nimekosea.
Na kwa nini wazungu inaita weekend?
The weekend.
Sisi isirudi kusikiliza maneno ya mzungu.
Lakini labda iko na some
Kama ni end, si inamaanisha ni mwisho.
Ni mwisho. Sasa
Na kwa nini watu ya Tanzania inasema sisi ndio mwanzo?
Sijui.
Katika kila mwisho ya jambo iko na mwanzo ingine. Na vingine.
Sasa umeona?
Mwisho ya katikati ya
Ati mwisho ya katikati wa nini?
mwisho ya Katikati ya mwisho ya jambo Ni mwanzo yake.
Ati? Achana nayo. Ati mwisho wa
Katikati ya jambo ni mwanzo.
Mwisho wa katikati ya jambo.
Basi anza na katikati ya mwisho. Katikati ya mwisho ya jambo ni mwanzo.
Mimi ushani confuse. Na najua si mimi peke yangu nimechanganyikiwa.
Sikiliza.
Mwisho.
Mwisho ya katikati ya jambo ni mwanzo.
Mwisho wa katikati ya jambo ndo mwanzo.
Ama ianza na katikati. Katikati ya mwisho ni mwanzo.
Tuachane tu nayo.
Kiswahili ni ngumu.
Imekataa. Si ndio ninasema Kiswahili ni ngumu.
Is yesterday of today is start. Ya ni Kizungu. Kizungu ni rahisi.
Ati?
Is yesterday of today is start.
Umepoteza kila mtu, umepoteza viewer.
Kizungu ni rahisi.
Kila mtu.
Yesterday of start today.
No, everyone is lost. Personally mimi hata Mimi nimepotea kitambo, hata sijui kama nitapatikana.
Mimi sielewi.
Anyway, tuingie kwa topic. Overcoming laziness. Sawa sawa?
Yeah.
Tuanze kwanza na kujua laziness ni nini. Laziness ni nini, Masai?
Lazy.
Lazy ni nini?
Lazy.
Lazy inamaanisha?
Laziness.
Okay, anyway guys, laziness is a quality of being unwilling to work or use energy. Na pia unaweza ita idleness. Ile hutaki kufanya kitu yoyote, you just want to sit still, right? Na tulisema burnout and laziness ni two different things, right? Burnout ni ile umework excessively without kupea mwili pole, like we kubali relax kidogo, you take some time off. Na sasa laziness ni ile hautaki, you're unwilling to do anything. Unafeel tu umechoka hata before uanze kazi. That is what laziness is. Na sasa In that state hutakai kufanya kitu. Unataka tu ukae, hata ukiweza ulizwa ufanyiwe kila kitu ukiwa tu kwa bed. Ulale, uletewe food hapo, you just don't feel like doing anything. So that is laziness. And how can you overcome this laziness? Kuna 8 techniques. Sawa sawa? 8 techniques how you can overcome it. Kwa sababu laziness, hey, inapelekana hivi na nini? Ni nini?
Yeah. So kukuwa najua akifole hata naweka hapa kando.
Huko unajua nini? Ni nini?
Sijui hata.
Ni nini?
Anazungumza peke yake.
Ni nini umeguza?
Sijui.
Unaongea na Siri ama wanaitagwa aje? Au automated?
Anazungumza peke yake, sijaeleza yeye kitu. Ako tu peke yake.
Ama ni anti Google unamwongelesha? Google Assistant.
Gulugulu. Sijaeleza gulugulu kitu.
Hujamwambia kitu?
Sijaeleza.
Aya, tunaangalia 8 techniques za kuovercome laziness.
Oye mimi.
Masai, wewe unakuanga lazy?
Yeah?
Unakuanga lazy?
Sana. Naona hata saa hizi mimi amekuwa lazy. Naona hata sina
Umejua sasa si nimepeana explanation ya lazy. Lazy ni nini?
Laziness.
Si nimepeana meaning. Lazy ni nini?
Si ni laziness.
Like meaning inamaanisha?
Sijui, lakini mimi nakuaga laziness. Si unaona?
Sawa, nimesema laziness.
Sikukuwa nataka.
Ni sawa, usilie.
Amezungumza peke yake.
Unataka kulia.
Sijamuuliza kama nimezungumza naye, sijaeleza.
Ni sawa, ni sawa, pole, usilie.
Yeah. Mimi nilikuwaga laziness.
Nasema wewe ni lazy na hata hujui meaning ni nini.
Sasa umeuliza mimi.
Sasa singeuliza meaning ni nini kama hujajua.
Ni nini?
Oh, laziness ni ile unwillingness kufanya kazi. Haujisikii kufanya kitu.
Mimi anataka. Anakuaga.
Unakuanga lazy? Ufanyangi kazi?
Anafanya.
Unanichanganya. Wewe ni lazy ama wewe si lazy?
Ni lazy.
Oh, utakai kufanya kazi.
Anafanyaga.
Sasa sinamaanisha wewe basi si lazy. Lazy ni mtu mwenyewe hataki kufanya kazi.
Mimi anataka.
Amechoka hata before aanze.
Anataka, mimi anataka.
Anataka tu kushinda kwa kitanda.
Ni last born, last born. Last born.
Wacha kuingilia last born.
Fikita, fikita, fikita.
No, acha kuingilia last born.
Nasema yetu. Fikita.
Oh, last born wenu. Afanyangi kazi. Hafanyangi kazi.
Najua. Achia hapo.
Kwani unaogopa Victor?
Itasema mimi kwa nyumbani.
Sasa si unasema ukweli?
Wachana na nayo. Acha iseme ni mimi.
Ni sawa. Sasa oh, wewe ndo lazy. Oh, utaki kufanya kazi.
Si anafanyaga swala najua.
Sasa si umesema tena tuseme wewe ndo lazy.
Sijamaanisha cha ukweli. Ni ile tu kidogo kidogo.
Oh, upoteza watu from focus, watoke kwa Victor. Lakini ulikuwa umeita Victor lazy na tutasahau.
Confused. Iko confused.
Anyway, sawa sasa.
Ati sahau?
Ah, ah.
Tasafali, tasafali. Isaulike.
Hapana, hatujasahau umetuambia Victor is lazy.
Toa hiyo sauti fali mimi nasema yeye isisikia. Anaja yeye naona.
Ashasikia. Na hata nitamtafuta nimwambie venye umesema. Sasa
Anieleza.
rudi, rudi. Rudi. Sawa basi, hatutamwambia.
Anasema is I need a friend.
Hatutamwambia. Lakini it's not okay. It's wrong to be lazy. Lakini I'm sure at one particular point in your life, Masai, ushai feel hutaki kufanya kitu.
Mimi.
Unaamka asubuhi, hutaki kufanya kazi, unataka tu Sasa nasema it's human, it's normal.
Akiwa naekelea mimi. Nani? Naekelea mimi.
Sasa zingine
Mimi si woman. Mimi si woman.
wewe ni nini basi?
Masai.
Si Masai pia ni human.
Sasa kuna kwa kifo.
Si wewe ni binadamu. Sasa si ndio hiyo binadamu si ni human kwa English.
Na body.
Body ni mwili. Masai, wewe ni human.
Mimi ni body. Fan.
Human being kwa Kiswahili ni binadamu, kwa hivyo wewe ni human being. Ndo nasema wewe ni human being, mimi ni human being.
Mtu ni magwari. Magwari.
Hapana.
Sasa nasema bin.
Human being. Being ndo maharagwe. Masai wewe.
Kisungu na nini?
Haya, sasa tuseme hivi, kila mtu ni binadamu. Kwa hivyo at one point or the other umejipata in a situation whereby umeamka and you don't feel like doing anything.
Na samaki ni bina maji.
Huh?
Samaki bina maji.
Samaki umefanya? Bina maji ni nini?
Kashauri mtu ni damu na samaki ni. Kashauri anaishi kwa maji, kwa maji.
Achana tu nayo Masai. Achana nayo, acha kuoverthink, hata unaanza kutoka moshi kwa kichwa. Achana nayo tu, achana. Sawa sawa?
Najua ile pesa mingi.
Samaki ni samaki.
Ile pesa mingi sisi nafokea anatokaga fali.
Achia hapo.
Unajua nchi moja peke yake kwa Amerika ndo ako na pesa mingi.
Gani?
Anaitagwa Germany.
Germany.
Kwa sababu amejaa amani. Unajua ni kweli. Ni kweli.
Masai. Really? Really, Masai?
Ni kweli. Yako na pesa mingi.
Wacha hata ukijaribu kutupeleka Germany utuambie kuhusu Germany ni jina yake, si ati imejaa pesa.
Na basi makaa natoka Machakos.
Na hata iandikwa. Ati?
Makaa sila anaotaka kwa mahindi natoka Machakos. Si ni kweli?
Sijui.
Si nasikia makaa anaitwa namna gani na Kisungu?
Uongo. Charcoal.
Si anatoka kwa Machakos anakuja mingi.
Hapana.
Machakos mingi.
Masai, achana nayo, achana nayo tu.
Itaki?
Achana nayo. Acha turudi kwa laziness. Unajaribu kutupeleka mbali na tunaelewa. Tunakuona venye unatupeleka. Tunaongelea laziness, nilikuwa kuuliza kama kuna siku share mko unajisikia hutaki kufanya kitu.
Sijawahi.
Uko sure? Mimi ni binadamu na I'm sure there's a tudanganye tu, tudanganye kabisa.
Uliza kila mtu.
Tudanganye. Anyway, kuna 8 techniques za kuovercome.
Hata katiba anasema.
Ni sawa, tudanganye. Kuna 8 techniques za kuovercome laziness. One, kuna discovering your life's purpose. So hizi techniques tumeborrow from a particular inaitwaje? Tumeborrow from a particular technique yenye inatumikaga mostly na the people in Japanese. Is it something you may notice? Ukifuatilia culture yao, they're known to be very industrious. Ukiangalia zile makampani big head za magari za nini ziko Japan. Sawa sawa? Wanajulikana kuwa very industrious, very hardworking. So hizi techniques za kuovercome laziness tumeborrow from them. Sawa sawa?
Unajua wewe unazungumza sana.
Si ninasema aje?
Na kilengeza.
Ninasema hivi. Hizi techniques tunataka kudiscuss hapa za kuovercome laziness tunaziborrow from Japan. Ukiangalia wako very industrious.
Kwa nini? Sisi haina zetu.
Ndio hapa najaribu kuexplain. Japan are very industrious. They're a first world country, sorry, unlike us. Sisi wenye bado they're still trying to grow, right? They're known to be very industrious. Ukiangalia the biggest companies za kutengeneza magari, masimu, nini ziko Japan. Sawa sawa? So we are borrowing some techniques from there, combining with what we have, ndo tukuletee hizi 8 techniques. Number 1, kuna discovering your life's purpose. That is one way to overcome laziness. Ukidiscover the reason why unaamka kila asubuhi, utajipata tu uko motivated kufollow your dream. Ukijua mbona unaamka kila asubuhi.
Unajua nachanganya mimi.
Kwa nini nini nakuchanganya?
Mtu nafollow aje dream?
Ni?
Na akiamuka anapotea.
Sasa wacha hiyo dream. Kuna hiyo dream ya purpose, ya chenye unataka kufanya kwa maisha.
Anya kisungu. Si ya kwetu.
So unajua sasa kuna words zinakuanga na more than one meaning. So kuna dream ya kuota na pia kuna dream ya purpose. Sawa, so hii tunaongelea dream ya purpose. Discover your dream. Sawa sawa?
Hai.
Masai, tumekupotezea wapi?
Najua nakunywa maji kwanza kwa shauri sisikia kiflow mzuri.
Anyway. Haya, kunywa maji.
Sisikia kiflow mzuri.
Kunywa maji. So, in discovering your life's purpose, guys, you need to understand ni nini ina align na your passion, ni nini ina align na your strength. Na through that, utaweza kuget better na utaweza kugive your life meaning. If you understand purpose yako ni gani, like the reason why uko kwa hii dunia, utapata reason ya kuamka kila asubuhi na utajipata unajituma. Utajipata tu umetoka umejituma kufuata passion yako kwenye strength yako iko, kwa sababu you have something to back you up, that is knowing your life's purpose. Kwa hivyo that is one very important way yenye itakusaidia wewe ukiwa hapo hivi nyumbani kuweza kuovercome laziness. Number 2, kuna continuous improvement. Najua as most of us tunakuanga impatient. Unataka kitu happen like at the snap of your finger, kitu ime happen. But sasa hii technique ya continuous improvement inataka kukumbusha there is the beauty ya kutake small steps, a step at a time. Kwa patient enough ku appreciate those small winnings. Zinakusaidia ku Kumove higher and higher towards achieving chenye unahitaji. Usiangalie tu uone I want something to happen na nataka i happen saizi. Don't be impatient. Sawa sawa? Be patient enough, take your time, move a step at a time until you achieve that which you're going for. Sawa sawa? So, by the way, most of the time ukijipata uko na hiyo impatience, unataka kufanya kitu saizi na upate results saizi, utakuwa discouraged. And the moment you're discouraged, you won't even want to engage in that activity. You want to set everything aside, and it's not fair to you. Sawa sawa? For you to just give up on your dreams hivyo. Kwa hivyo, be patient enough. Work on things little by little. Continuous improvements. What matters ni hizo improvements. Let them be consistent. Pole pole, a step at a time, and things will get better with time. Haya, number 3, kuna the Pomodoro technique. Hii tumeborrow tu venye iko tu from that Japan technique into Pomodoro. Ina advice mtu like time yenye you're working on something continuously, unachoka sana. Na hiyo itakufanya ufeel hadi kuachana nayo uiweke kando. But sasa what this technique ina suggest, right? If you're working on something, yeah, work for something continuously for 25 minutes. Kama ni task unafanya, let's say you're studying, study for a whole 25 minutes. I don't know kama mli notice. Kwa timetable ya high school, mkisoma kulikuwa na breaks zinakuja katikati, ndio mtu aweze ku unwind. Those breaks were there intentionally, ndio kusaidia uweze ku unwind. Kwa hivyo there are not things that you know, unafaa ku assume, right? So if you're working on something, continuously work on it for 25 minutes, then give yourself a 5 minutes break. Alafu continuously again work for another 25 minutes, give yourself another 5 minutes break. It has proved to be effective. Itakusaidia pia na productivity. Unaweza fanya kitu continuously for 4 hours and that ikuwe the end of it. Hutaki kuifanya tena kwa sababu ya venye umeji overwork. Sawa sawa? So work on something continuously for 25 minutes if you're focusing on something. Alafu take 5 minutes breaks. Alafu hizo intervals zinaweza zikichangingi depending on the time yenye utatumia. Kuna mwingine nikikwambia work for 25 minutes, uko like, ai, 25 minutes I wouldn't, sitakuwa nimemaliza kila kitu. Sawa? So you can change that depending on schedule yako venye inakaa. You can work for 1 hour, give yourself a 20 minutes break. Hivyo. Sawa sawa, knowing very well venye timetable yako iko and how you can work with your time. But the important thing is give yourself rest. Kubreak kati hiyo monotony ya kufanya kitu moja throughout itakubore. Na ukiboeka nayo, what happens? Unaiweka, una set aside, unaiweka to the side, na it is something important that you should keep working on na uweze ku improve on your productivity. Remember, you're not working for the sake of, unafanya kazi ndio uweze kuwa productive. That is what is most important. Technique number 4. Hii inaguza sana watu wengi, lakini hata mimi inaniguza kidogo. When you're eating, right? Hata mimi sikuwa naielewa at first, but I'll get to that point. When you're eating, eat until you're 80% full. Sikuwa naielewa until nikakumbuka days za high school, eh? Back in high school. Siku ya mchele, right? Mchele used to be so prized sana tukiwa pale high school. Like ukisikia ni siku ya mchele unajua bas, I'm preparing my tummy, tunakula till we are absolutely full, till we have no space. Hata heri overeat, ushinde kunaitwa ku the fair class, lakini bora umekula yote. But sasa you should eat, tuseme kama after your lessons za siku za mchele, after hizo, after lunch, concentration zero. Ulikuwa unashinda ukifocus wakati hadi zip haifungiki, umefungua hadi buttons za skirt kwa sababu venye umeshiba, tumbo imefura iko huku, concentration levels zinarudi at zero. So here unakuwa utafeel more energized ukikula until you're like same, say like 80% full. Like you can just tell, ukianza kusikia kuna kakitu kwa tumbo, stop at that. Utafeel energized throughout the day instead of kukula too much, ukue too full hadi ukue so unproductive because you're so full. Alafu pia there's one thing I learned na niliambiwa, and it's very very important. If you're able to control, unajua saa zingine tunasemanga cravings, mwili inaniitisha hii, mwili inataka nikule hii, mwili inataka nikule hii. But the moment unaweza kutame mwili yako such that it doesn't control you on what you eat and the amounts that you eat, but you get to control it. You eat something because you want to, not because your body is asking for it. That is the greatest self-control that utawahi kuwa nayo. Juu hata ukiweza control what you eat, Hadi do zako, your money, utaweza kucontrol. Kwa sababu most of the time ukiangalia watoto wa binge eating, hizi ma issues za kukula sana, money is involved, right? You have to keep on purchasing these things ndio uweze ku satisfy your haja kukula cravings. Na itishangi vitu kama mboga, no, the expensive stuff. Inakuitisha chocolate ya 200 na 200 ni unga packet mzima. You see? So that is also another great step. So eat until you're 80% full. That is the fourth technique. The fifth one is the beginner mindset. Sawa sawa? The beginner mindset. Ukifanya kazi, whatever work it is that you're doing, approach it with a beginner mindset. Do you know why that is important? Ndo time yenye utafanya makosa ama ukwame mahali, you won't feel the burden ya ku ask for help so that you can be able to tackle it. Have a beginner mindset. You could have done something for probably close to 6 years, 7 years, but when you're approaching certain tasks, whatever tasks it is that you're doing, approach them with that beginner mindset, such that unajua, if I make a mistake here, I'll be open to accepting it, na sitakuwa na hiyo ego ya nimefanya kitu for 7 years unaniambia nyamaza. You need to remain teachable. That is the only way you'll be able to grow. Lakini ukijifanya hapo hivi kichwa useme, oh, mimi nimeifanyia for how long, sijui nini nini. Have that beginner mindset. Could be you have done it for 10 years plus, could be you've done it for 20 years. But that beginner mindset itakusaidia you remain teachable in everything that you do, because you can never know everything 100%. Kila siku there's a certain level of knowledge unaendelea kuongeza, unaendelea kuongeza, na hautaongeza if uko na hiyo mentality ya I know everything. Sawa sawa? You need to keep working on it. Masai?
Wewe inatoka moshi.
Eh?
Wewe inatoka moshi.
Si moshi.
Fumbi.
Naitwa unaona light zinafanya mtu ana nini?
Ah. Nikana kana sania ni fumbi.
Anafanya ile kitu. Thank you so much. Umesikia chenye tumesema? Umesikia nini?
Ni kwa lesi. Nilikuwa nasikiliza.
Masai, no, unaturudisha kwa the whole introduction because hebu explain.
Mimi nilikuwa chonjo. Mimi ilikuwa lesi. Ikiamuka, ikisikia itaki kufanya kitu inakaa dakika 5.
Uongo. Mimi sija. Nani amesema hivyo?
Haijasema.
Mimi. Saa ngapi?
Si nasikiliza.
Saa ngapi?
Jafes, inasema.
Aya. Tulisema one, discover life purpose yako.
Insurance.
Hey. Hey. Umeturudisha kwa discover insurance tena. Masai. Number one tulisema ni discover your life's purpose. Ndo ujue the reason why you wake up every morning. Why are you waking up?
Kwa shauri Mungu imewezesha mimi. Nimeweza kufumua mzuri.
Exactly. Beautiful. Ehe. Aya, hiyo ni reasons why. Sawa sawa? Na wewe mwenyewe ni nini na kufanya utoke kwa hiyo kitanda?
Nguvu za Mungu.
Ah! Masai. Ni sawa. Mungu amekuamsha, umeamka vizuri, si ndio? Lakini kuna kitu yenye inakudriving utoke kwa kitanda asubuhi.
Kukamua.
Sasa ndio sasa life purpose yako ni kukamua. Unakamua alafu?
Anaanza kuchunga.
Alafu?
Anarudi nyumbani.
Alafu?
Anakula, inalala.
Alafu?
Anaamuka kesho.
Masai is still trying to discover his life's purpose. All the best to you. We will keep you in our prayers until you discover what your life purpose is.
Congregation. Congregation sana ama upload.
Haya, sawa. Number 2, kuna continuous improvement. Number 1, discover your life purpose. Number 2, continuous improvement. Usitake tu kitu ufanye kitu leo upate result leo. Sawa sawa? Take steps. A step at a time, pole pole until you achieve. So ni continuous improvements. Pole pole tu, na ukuwe patient enough kungoja hizo improvements zikuje. Usingoje tu zikuje once.
Ni ile haraka haraka ina baraka.
Haraka haraka ina baraka. So ni pole pole Ndo uweze kufika.
Ifike. Itafata mwana si yako.
Ni zuba zuba ndo utapata mwana si yako. Si pole pole ndo mwendo.
Ikisuba zuba itafata si yako.
Utapata mwana si wako. Sasa hiyo tutatumia hapa. Hapa tunatumia pole pole ndo mwendo ama haraka haraka ina baraka.
Haiwezi kukua hapo.
Hiyo hapana, hiyo hata haita apply hapa. Hiyo tuweke kando.
Na cha mfunguni.
Mtaka cha mbinguni hiyo sharti ainame. Hiyo sasa ni kwa life purpose, discovering your life's purpose. Ukijua chenye unataka utainama ndo ifikie.
Ana kama hakuna chini.
Ifikie.
Ako juu.
Ni methali, it's not literal.
Haja saa ingine hizi masali hata yana. Kama sasa hii TV yako hapa, mimi anataka kuchukua na inama hivi anachukua.
Hapana, methali ilikuwa na hidden meaning. Si hivyo venye iko, tunaisoma hivyo venye iko, iko na hidden meaning nyuma yake. Ukitaka saa hiyo, ukitaka cha mvunguni sharti ya iname ni ukitaka kitu lazima uitafute.
By the way.
Unajua kuinama ni kazi. Si unajua hadi kuna watu ikifika miaka fulani huwezi inama.
Watu sa university. Watu sa university.
Wanainama time ya lunch.
Sijui nainama. By the way, kwa nini mesa inainama wakati ya hiyo ya lunch?
Inaitwa comrade lifestyle, eh? Lazima uiname mara kadhaa ndo ujue kutengeneza mambo na pesa.
Na hizi mupya mupya hizo asina magi.
Freshers.
Hizo mupya.
Unajua wakati uko new environment mzazi anakupea more than enough money. Kwa hivyo money is not a problem.
Lakini hizi mzee unasikia wacha nifike kwa nyumba mimi akainamia kwangu.
Sasa ndio hiyo unainama juu labda ulikula pesa yote yenye ulitumiwa badala ya kubudget vizuri. Kwa comrade lifestyle you must learn. Hapo hivi ndo kwenye mtu ana learning financial management. Kwa hivyo kama haikukupata, we. But that is where people learn financial management.
Najua iko zingine ni majaiden.
Ati majaden, mama amefanya nini?
Kulukid.
Hawa ma cool kid hawajui kuinama ni nini.
Ai, kuinama kwani hata kama mtu iko Cambridge.
Watu wako na different, watu wamelelewa vi different, watu wako na different backgrounds, wako na different lifestyles.
Alafu ikuje ikuta sisi ingine saa hapa.
Okay, no?
Saa hapa.
Chenye ni important ni understand your background, understand where you're coming from, don't compare yourself with others and enjoy venye story yako ina unfold. Enjoy venye unapeleka plot yako. Usishinde ukiangalia maplots za watu wengine. Na nikisema plot, nasema plot ya story, si plot ya shamba.
Alikuwa nasania ni shamba.
Juu nimeona vitu umeniangalia Masai nikajua unanipeleka kwa shamba.
Unajua ilikuwa na shida mtu iko university ama college iko na ploti.
Hapana, nasema plot ya story. Unaona venye story inakuwaga na sections.
Si name huko ikilima.
So that is the same when nikisema plots za story. Like kuna hizo sections zenye zina lead up to the main story na venye ita flow. So enjoy your story, write your own story, don't copy from others and enjoy the process. You keep on learning until you get better. Sawa sawa?
Kweli.
Aya, ya pili ndio hiyo continuous improvements. Ya tatu yenye ulikuwa yenye karibu nini? Anyway, ni Pomodoro technique.
Eh?
Pomodoro.
Eh?
Pomodoro.
Sema tu for money.
Sema Pomodoro.
Pomodoro.
Hivyo tu.
Ama ilikuwa godoro.
Ni Pomodoro technique.
Ilikuwa
That is actually a Japanese word, Pomodoro technique.
Mzuri sisi si ya Japan.
Sasa so kuexplain hii Pomodoro ni nini. Nilikuwa nimeexplain hivyo but sasa wacha nipitie juju tu. Ukifanya kitu continuously for long unachokaga. Na chances zako za kufanya hiyo kitu effectively zina reduce to zero. So with Pomodoro technique ina advice mtu kama unafanya kitu, whatever you're working on, fanya for 25 minutes continuously, alafu jipe 5 minutes break. Hiyo itasaidia ku increase productivity yako. Juu tena kitu moja monotonous yenye inafuatana itakubore. So hautakuwa as productive as you intended ukianza kufanya hiyo kazi. Sawa sawa? Kwa hivyo unaifanya 25 minutes ikiwa imefuatana, alafu unajipa 5 minutes break, alafu unaendelea. Unaifanya tu hivyo back to back, back to back, ndio uweze kuwa productive in whatever it is that you're doing it. The Pomodoro technique.
Isadu.
Na imekuwa proven kuwork sana. It is something ukiambia mtu wa Japan Pomodoro anaweza kuexplain hiyo ni nini. Because ni technique yenye wanatumia hadi kwa their workspaces.
Maana iko huku Japan.
Wewe ndo unajuananga na watu wengi, hebu utatuambia kama kuna
Iko musigari ya Japan? Iko musigari ama sitaki kuuliza musi.
Unataka kuongea na wewe? No.
Musigari?
Haya, ni sawa. Alafu hii ya nne najua itakuguza kidogo lakini usisikie vibaya, sawa? Eat until you're 80% full. Usikule kushiba.
Ai, angalia hii. Ana kama sishibi nakula kufanya nini?
Ah? Ah, usikule kushiba.
Kama sishibi nafanya nini?
Unakula for energy, si kushiba.
Na mimi ikilala ishindwa kuamka asubuhi.
Ah, sasa ndio hiyo, usikule kushiba. Unakula until you're 80% full.
Haya
Ile unasikia kuna kakitu kwa tumbo, lakini si ati umeshiba hadi huwezi tembea. Hata nikapeana example. Unakumbuka tukiwa high school, sijui kama uli experience kitu kama hiyo. Kwenye shule kunapikwa mchele. Hiyo siku unakula hadi tumbo inakaa hivi.
Sisi ilikuwa nataka kuleta FIFA. Sisi ilikuwa na mutambi.
Eh? Hadi unafungua, huwezi funga button kwa sababu ya venye umeshiba.
Anafaa sweta.
Unafunga unavaa sweta juu juu ya venye tumbo imefura. Lakini nayo sasa ukiingia class hakuna kitu ulikuwa unasikia.
Sisi kutokwa naono. Sisi ilikuwa nasikia lakini kusikiliza ilikuwa sikia, kusikiliza sisi ilikuwa inasikiliza kuona ndio sisi huku inaona.
Hakuna. Haukuwa productive.
Ni kweli.
Sasa wengine wakisikia, okay, mimi sikuwa nasikiza, acha tu nijiseme.
Sisi ilikuwa inasikiza, lakini kuona sisi ilikuwa ioni.
Nilikuwa naona lakini sisikii. Ulikuwa Sasa ndio hiyo. Sasa hufai kukula kushiba, otherwise hautakuwa productive. Sawa sawa?
Sasa ikikula siku ya mugali.
Alafu pia nikasema kwa hiyo eating, kuna someone who was talking, a life coach alikuwa anaongea kuhusu hii mambo ya kukula, na alikuwa anasema if you're able to control your eating, si mwili yako inakucontrol venye utakula, utakuwa sawa sana, hadi financially utakuwa fiti. Jo, watu wenye wanapitiaga mambo kama binge eating, hiyo kukula sana, kukula vitu mingi in one sitting, unapatanga they spend a lot of money kuweza kumaintain hizo cravings. Juu cravings haikujangi ya mboga, ati sukuma wiki, uongo. Craving inakujanga chocolate. Chocolate ni pesa ngapi? 200, equal to one packet of unga ya ugali. Sawa sawa?
Ni 235.
Okay.
Kwani kwenye leo kwani?
Ni approximately. Kwanza hata kuna zile ziko on offer zinauzwa 170 size kwa supermarket.
Yeah. Kwani sasa ni deep state?
Tembea, tembea, tembea ujue hizi maneno. But sasa si unaelewa chenye nasema. So if you're able to control what you eat, utakuwa healthy. You can even save on money. There's so many benefits to controlling your eating habits. And I know it's easier said than done. Utasema tu hapa hivi control your eating, control your eating. Lakini ikikuja ni kui-actualize inakuwa ngumu kidogo. But again, remember, kwa the second rule, continuous improvements. Leo ulikuwa unakula chocolate ya 235, nunua half of it 165. Tumia for a while, alafu from that hivyo tu pole pole uende ukiachananga hadi ujipate umeingia kwa chai ya drinking chocolate. Na hata hiyo unakunywa kunywa for a while, alafu unaacha. Sasa mbona unaniangalia hivyo?
Yeah. Hey. No, naonekana.
Ni nini?
Hey.
Eh?
Si kama ni kupunguza weight na lasa mtu aende kwa gymnastic peke yake.
Hata si kuhusu mambo na, it's not just about losing weight. Ushaisikia a situation whereby hata uki bring in a nutritionist umuulize, anakwambia losing weight ama losing weight is not even the biggest problem. The biggest problem is being healthy.
Hey.
Being healthy and keeping fit is the biggest problem. Juu unaweza pata mtu Masai ako tu na kamwili kake kaslender, lakini ukiangalia BMI level iko juu, ama unapata cholesterol level yake iko juu, kumaanisha huyu mtu yes ame maintain mwili kidogo, lakini the level of fats in the body is dangerous. Sawa sawa? Kwa hivyo hii itakusaidia na eating healthy na uweze ku keep fit. It's not about sometimes losing weight, Masai. Lakini utajipata tu, hiyo ni one among the benefits utapata by controlling your eating habits. Sawa sawa? Ni nini unafanya?
Sisemi maneno. Nimesema tu.
Nataka nikukumbushe kitu tulifanya Nyeri. After tumeenda kwa nutritionist.
Sitaki.
Should I say it?
Siseme.
Should I say it?
Itachoma. Unajua sitaki uiseme.
Sawa, let me summarize it hivi. The nutritionist advised us to keep fit, not lose weight, keep fit. The goal is not to lose weight, the goal is to keep fit, maintain a healthy diet and keep fit, not lose weight. Sawa sawa? Haya, tuende kwa number 5. Ulitupata tukiwa number 5. Kwa sema kuwa na the beginner mindset. Sawa sawa? Ndio uweze ku remain teachable. Hata kama umezoea kufanya kitu umeifanya for 10 years. Sawa sawa, uifanye ni kama mtu mwenye ameanza kuifanya saizi. Ndio ukifanya makosa mtu akikucorrect akwambie hiyo umefanya makosa, unaweza ku rectify hiyo makosa. Lakini usibaki na ile ego ya nimefanya kitu for all this time unaniambia nini, unaona? Alafu ukiwa na hiyo beginner mindset, mtu haizi kudiscourage kufanya kitu. Juu unajua kuna sometimes tunatakanga kuwa perfect in what we do such that mtu akikwambia kuna kitu umefanya wrong, una feel discouraged about chenye unafanya na utaend up kuiacha. And that is where laziness comes creeping in. Unataka tu kuwa idle juu umeachana na chenye ulikuwa unafanya before. So unafaa kubaki na hiyo beginner's mindset ndio remain teachable. Ndio ukifunzwa kitu unakubali kufunzika, kwa sababu we can't know everything when it comes to knowledge. Kila siku is a new day, we keep on learning new things, we keep on getting new skills. Kwa hivyo we need to remain teachable. So whatever it is that you're doing, maintain that beginner mindset. Sawa sawa?
Yeah.
Haya, number 6, right? Finding beauty in simple and imperfect. Sawa sawa? Finding beauty in simple and imperfect.
Perfect. Perfect.
Imperfect. See, imperfect.
Imperfect.
Finding beauty in simple and imperfect.
Imperfect.
Sasa inapeana example ya tunajua Nature is beautiful. Si ndio?
Is bamfason.
Vitu tuko nazo. It is very Yes.
Is flora and fauna. Yeah.
The nature that God gave us is very, very beautiful. Unaweza kuwa uko na stress, utoke nje uangalie miti, utoke uangalie the hills, usikie tu vizuri.
Na fali kama kwetu sukuna milima.
Hauwezi kosa kitu ya kuangalia, Masai.
Watu ya Garissa sikuna miti na mchanga. Ah, uangalia mchanga.
Kuna the skies.
Iko vitu ya kuangalia kwenye.
Kuna the sky. Nature is wide. Everything around you is nature.
Kwa inaangalia hewa.
Sawa sawa? Ati unaangalia nini kwa hewa?
Unaangalia tu hivi hewa ione kama ataona kitu.
Really? Haya, sasa
Kama ni msiku itoke ione giza.
Hapana, kama ni usiku toka angalia juu, angalia the sky. There are beautiful stars.
Jua.
Si ni giza, mwezi, kuna mwezi na kuna the stars. They are beautiful, you can look at them.
Na ile ingine moto inatembeaga hivi kwa hewa.
That is nature. Gani hiyo? Shooting stars. Zinapitaga hivyo na hizo ma asteroids. Nature is beautiful in so many aspects. Na sasa hii ilikuwa inaongea kuhusu milima, right? Ukiangalia milima hazikuangi smooth. Si ndio? Ama ushaona mlima smooth?
Smooth ni kufanya nini?
Smooth like ni imenyooka tu.
Ah, sukuna.
Si ndio?
Anakuwaga amefura saa ingine, ingine anafanana na mtu imenuna.
Zinakuanga Saa zingine Bas, zinakuanga different, right?
Na ingine anaangalia iko kwanza ile inaangaliaga sisi itaki kuona hiyo.
Lakini sasa unaona bado nature inabaki beautiful.
Kama ile pale kwa Gilgil.
So it is the same.
Anakaa kama ni mtu imelala hivi imeangalia juu.
Kitu kama hiyo. Si unaona? Ziko different, haziko smooth, ziko imperfect, lakini bado ziko ndani ya nature and we deem them as beautiful. So we have people going to see these beautiful places.
Na by the way, kama singekuwa hizo inanyoka ingekuwa namna gani? Singekuwa mzuri.
Sasa tunaona that is a question we will never know kwa sababu the plan that God had ni zikuwe hivyo. And we still look at them and see his beautiful works.
Na najua iko vitu saa ingine mimi anaangaliaga. Washauri watu inasemaga dunia anazunguruka. Kwa nini maji yamwagiki?
Gravity, the forces that are there. Eh? Sawa sawa?
By the way.
So ukikuwa perfectionist mwenye unataka vitu zi happen in a certain way na zikose ku happen hivyo, utakuwa discouraged from doing the task yenye unafanya, and that is where laziness itakuja iki creep in. Kwa hivyo again, ni important appreciate and embrace the simple and imperfect things. Don't seek perfection. There is value in simplicity. Sawa sawa? Kwa hivyo done is better than perfect, so take action. Do it. Don't work towards being a perfectionist in what you're doing. Just do it. Ukifanya nayo mindset ya kuwa perfectionist, you might end up not doing it. Utachana nayo. Sawa sawa, Masai?
Kweli.
Haya, number 7, kuna forest bathing. Sawa sawa? Forest bathing.
Ngoja kwanza, kubesi ni kuaga. Unaongea kwa kichaka?
Sasa si hiyo. Nikisema forest bathing, ushaiona mtu amepiga picha amepost Instagram wapi, amesema sun bathing.
Hey.
Like ako amepiga picha in an angle lenye anagongwa na jua vizuri. Inaitwa sunbathing.
Oh, pali namulikwa.
So ini nikisema forest bathing ni spend time in nature. Nature is beautiful. God's work is just beautiful. The moment you step out, you're taking that nature walk, you're just seeing the beautiful trees, the beautiful birds chirping, the beautiful sky. Your time sema hata kuna mvua anywhere inside, so the sky is just clear blue, and you're taking that walk. Utakuwa re-energized. So that when it comes to even doing tasks zenye umeset for whatever time umeziset, utajipata ukizifanya with a lot of energy, kwa sababu umekuwa rejuvenated by seeing the beautiful works of God. Sawa sawa? So take time to forest bathe. Alafu it's even scientifically proven. If you spend time in nature, you are more likely to be jovial, happy. Na ukiwa happy and jovial, utaweza kufanya kazi vizuri without being pushed, without being forced. Sawa sawa? And then that's another technique that will help you overcome laziness. Alafu number 8 and the last one is a household financial ledger. Sawa sawa? Masai? Household financial ledger.
Reja, reja.
Ledger. Ledger ni kama an account, ni kama an account of things, like umekeep record. A ledger is a book with records of something. So inasema keep a record of how you spend your money. Sawa sawa?
Keep a household record of how you spend your money. It is very, very important. Uki make money and you don't know where the money is going to, and you're not able to use that money to give you returns, you'll get tired, and pia laziness can come creeping in. But the moment you make a records of how you spend your money, it can help you save. And with saving, you'll be able to purchase things, you'll be able to move a step forward. Now you'll be motivated to keep on working. And by being motivated, utaweza ku do away with laziness. So unafaa ku keep a record venye unatumia pesa yako, venye unatumia expenditure yako, ndio uweze kujua venye nina spend. Ukiona mahali kwenye una spend vibaya, una correct so that that money stop.
Unafanya stop.
Hiyo pesa yenye una make up hivi yenye unatumia vibaya, you can save it and use it for something nice. And through that utakuwa motivated. The moment umeanza kuona the money that you're making is actually doing you more good, and unaona kwenye unaweza you have control of where it's going, utakuwa more motivated, more encouraged kufanya kazi. Sawa sawa?
Yeah.
Yes. So laziness is a part of our lives, Masai. Hata kama ulikataa kuadmit, mimi nitasema ukweli. Kuna wakati unaamkaga unasikia he, na hii si burnout, unaamka tu unasikia ah, nimechoka, na hata hakuna kitu umefanya. You get tired and there's nothing that you have done.
Inakuwa kitu ila unasahau hata inakimbishwa.
Huh?
Inachoka kwa msingisi.
Sasa unaamka sasa na ulikuwa kwa kitanda, si ni subconscious yako ndio inaota.
Lakini si mtu inachoka.
Ah, sasa si ndio ninasema uchoki juu physically si uko tu kwa kitanda, uko stationary, hakuna kwenye unaenda.
Nani na wewe haijawahi kuchoka inaamka
Ukihema. Sasa si mimi ndo ninakwambia, Masai.
Na iko ndoto zingine hata niachane nazo.
Gani hiyo?
Kwa mfano, wewe imeata kwa sherehe kwa ndoto, isijaribu kukula. Isijaribu. Please.
Ni nani uliuma, Masai?
Mimi. Eh?
Nani uliuma?
Sikuna.
Mlilala na nani kwa kitanda ukamuuma?
Sikuna. Wala isijaribu kukula kwa sherehe ya ndoto. Kwa shauri wewe itaweza kusikia kwenda kwa haja.
Mtu atajua,
Tafadhali isijaribu.
Masai, uko na experience?
Eh? Ai, nasai kuona watu.
Tell us. No, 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 tell us.
Ai, nasai.
Tell us more.
Iko. Ama bora hiyo mimi amesema. Kitu ya pili.
Kitu ya pili?
Ile kwa ndoto. Wewe hata ikikimbishwa namna gani, isijaribu kupiga nduru. Nyamaza. Nyamaza na inyamaze kimya.
Sasa mtu atajuaje?
Eh?
Unajua saa zingine ukiota hizi ndoto unakuanga totally like hauko conscious, like ati venye unaweza jistop kufanya kitu.
Na kitu ingine kwa ndoto. Wewe ikiitwa na mtu iende fahali, isiamuke fahali wewe iko.
Kwa nini?
Itakuta ile hata ilitoka kwa kitanda ikaenda. Hiyo siku hizo ndoto tatu.
Huh?
Tafadhali isikubali.
No, you have umenikumbusha siku fulani. There was a time when I was a child niliota nakimbizwa. Na sasa nikaota nimeanguka. And sasa nimeanguka na sasa I am trying to get up. Nilianguka nika roll over. So I am trying to get up. That is kwa ndoto. Naamka nagongwa na kitu narudi chini. Nini? Naamka nagongwa na kitu narudi chini. So kwa ndoto nikaamua hapo tu niko kwa shimo cha nikae until mtu akuja anisaidie. Do you know in the morning I woke up and I was under the bed.
Mabaisi
I rolled over at night nikaanguka chini. Sasa badala ya like niamke, I don't know how I don't know, nilikuwa in deep sleep so I wasn't able to wake up. So nika roll over sasa nikaingia chini ya kitanda. So nikijaribu kuamka kwa ndoto, kumbe naamka in real life nagongwa na kitanda narudi chini.
na niko na swali. Iko ndoto sisi wote inashawahi kuota. Sijui kama wewe inashawahi kuota hiyo.
Gani?
Wewe inaanguka kutoka fahali juu na ifiki chini.
Haufiki chini, unaanguka tu ukiendaga.
Inaanguka inafika nduru inafika nduru mpaka saa ile wa ataamuka atakuta akifanya hivi.
Na hakuna mahali ya kuanguka.
Inashawahi kuota hivyo.
Mi kukimbia ndo nimekimbia.
Ndoto ya pili. Sisi inaotaga sana. Ni ile ndoto wewe inakimbishwa inafika mahali inashindwa kukimbia inaanza kuenda mpaka inaenda hivi.
Na miguu
Inataka kufika nduru lakini nduru hatoki.
haitoki bas.
Inashawahi kuota.
Okay, kuna ndoto nimeota najaribu kuongea siongei.
Hebu watumishi za Mungu, hebu ijaribu tu kueleza sisi hizo ndoto anakuaga akimaanisha nini? Kwa shauri yesi kwa ati dunia mzima watu imeota hiyo ndoto.
Exactly. And by the way, there is kuna kuanga na meanings to these dreams. Hazikuangi, saa zingine hazikuangi tu just a dream.
Hey.
There is a meaning behind it, and that's why unapata gadi kwa sermons, you'll find a pastor ama whoever is in church akiadvise the congregants, if you're having a dream and probably ni repetitive, inashinda ikijirudia ama inakupea kianizi feeling, just go approach a pastor ama whoever is in your church, the spiritual leader you talk to, enda uongee naye, explain the dream, pray about it, kwa sababu zingine zinakuanga ni attacks in the spiritual. Alafu kumbuka, we say everything that happens in the physical is manipulated, sorry, in the spiritual. Sawa sawa?
Kama juzi mimi aliota alafu akafatikana akijificha.
Ati ukijificha.
Mimi aliota sasa amekuwa mwanajeshi. Anafatua bunduki. Ile hata sijui wapi. Sasa hiyo harakati mimi akafonyoka.
Ukaponyoka.
Akaeta akajificha karibu na zile adui zetu. Lakini fahali mimi alilala chini, mtoto ni sijui anafanana namna gani. Sasa ile mimi analala, watu mbili nakuja naangalia mimi namna hivi.
Na ni wagani? Ni mapolisi wenzako ama ni hao wengine?
Hizi zingine baya.
Oh.
Sasa ile iliamuka tu ikaeleza, kwa shauri imeona mimi twangeni mimi, alafu akaamuka. Kwa shauri. Lakini hizo ndoto tatu mimi imeeleza nyinyi tafadhali for precaution.
Ndio hiyo. Sasa hata wewe ulienda kuona pastor?
Sikuenda.
Hata wewe precaution. Enda nini. So that is it guys on overcoming laziness. Tulisema number 1, discover your life purpose. Number 2, continuous improvements, right? Number 3, the Pomodoro time management technique. Sawa sawa, 25 minutes of continuous working, 5 minutes of relaxation. Alafu do it on repeat. Alafu number 4, eat until you're 80% full to increase your productivity. Number 5, maintain beginner mindset. Sawa sawa, so that you can remain teachable and you can become more open to trying and learning new things. Number 6, find beauty in simple and imperfect. Don't look for perfection, but work with what you have. And number 7, forest bathing. Enjoy nature. God put it there for us. Sawa sawa, ndo uende kwa nature, you can see his beautiful doings and you can be reminded of how amazing God is. And number 8, keep a household financial ledger to track your money so that you can remain motivated. If hiyo pesa inakusaidia kufanya kitu mzuri, utakuwa motivated to keep on working and you will do away with laziness. Sawa sawa? Haya, so a quote to finish it up. Laziness is nothing more than the habit of resting before you get tired. So get rid of that bad habit of resting while there's nothing that you have done. You have not earned that rest. Sawa sawa? Rest is for those who have worked and have earned it. Sawa sawa? Alafu ingine, you cannot plow a field by turning it over in your mind. Hawezi kaa kwa akili na useme nitalima hiyo shamba ukiwa umeketi. Lazima uende na jembe uweze kuilima. Kwa hivyo say no to laziness. Sawa sawa. Na vitu nilisema as we were starting, it is very dangerous for ideas to be, ideas are not meant to be in the mind. Sawa sawa? Zikiwa kwa mind zitapotea. So ideas are meant to be actualized. That is when they are safe time yenye umezifanya, si time yenye ziko kwa akili. Unaziuaga zikiwa kwa akili hata before zifanye. Kwa hivyo don't allow your dreams, your ideas, the ideas that you're putting in, that you're formulating in your head to die before you actually bring them forth. So ideas are not safe in the mind. Make sure you work on the ideas that you have. Sijui Masai ushaijipata uko na idea ya kufanya kitu, unashinda ukipostpone, una postpone, una postpone. One month later rafiki yako anafanya the same same thing ulikuwa unashinda ukifikiria.
Ni kweli anashauri.
So usikill hizo ideas zako, work on them, actualize them, don't kill them in your head. Sawa sawa? Bring them forth, and who knows, itakuwa probably it is aligned with your purpose and it'll take you to the next step in your life. Na wewe unaendelea tu kuiua, na labda that is the key that you need for you to unlock the destiny that is ahead of you. So say no to laziness. Ama vipi Masai?
Hivyo vile nimesema.
We are young, we still have the energy, we still have the strength. Let us keep on working for a better future for us and those around us as the now leaders. Sawa sawa? Yes, that is it kwa today's topic.
Na ukijua hivyo unajua tunaenda kufunga. Ama naje Masai?
Ii.
We're about to call it a wrap ndani ya The Right Show, but we have had an amazing, amazing time.
Ii.
I hope that you have learned something and a take home for this particular week yenye tunaanza. Bado hatujajua wiki inaanza lini, Masai.
Ila moto imesema hapa.
Alisema according to Kiswahili, mosi ni moja.
Moja.
So hiyo ni that is Saturday. So nataka kusema wiki.
Hii ni ya Tanzania, ilisikia hivyo?
Eh?
Hii ni ya Tanzania.
Oh, hiyo ni ya Waswahili.
Ii.
Jumamosi ndio the first day of the week.
Lakini ya Kenya sisi anaanza Monday.
Eh? Nani amesema?
Kenya. Eh?
Nani amesema tunaanza Monday?
Sasa ni kuguess tu.
Ah, sasa tukuguess tena, surely.
Sisi guess.
Kwa nini una guess?
Kwa shauri, si, I'm logic.
Your logic, logic yako inasemaje?
Ati namna hivi ianze isema weekend, ianze Saturday na wiki ianze Saturday. Inaanza kukua tananishi.
Inaanza kuleta utata kidogo.
Yeah.
Mtu anajaribu kufigure out zinaingiana aje.
Yeah, anakuwa tananishi, inashindwa kuelewa.
Haya.
By so inashai kutwangwa ikiwa kidogo.
Kutwangwa? Mimi? Hey, ningekuwa hapa kama sikutandikwa.
Ah, unajua iko kutandikwa na iko kutwangwa.
Difference ni gani?
Kutandikwa ni ile ya kueleza isirudie.
Alafu kutandikwa?
Alafu kutandikwa, unasikia vile blanketi anatandikagwa?
Unakanyangwa vizuri.
Anashai kushikanua itwangwe.
Eh? Kushikaniwa?
Imewekwa hivi imelala. Mama imeshika mikono. Ndugu imeshika miguu. Ile kidogo imekalia mgongo.
Ah.
Baba imekuja na shoka. Kutwanga nyinyi.
Shoka.
Sisi kwetu ingejaribu ifanye kitu mbaya. Makosa.
Yangu iko imefika hapo.
Ikifanya sisi ilikuwa inatorokea kwa nyanya yangu.
Lakini sasa unaona ni makosa ilikuwa inapigwa, si wewe.
Kama inakosea mama, kama inakosea mama, inaata kwao.
Alafu?
Kwa shauri mama yake yesi kubali wewe itwangwe.
Oh.
Kama inakosea baba, anaata kwa baba yake, kwa mama yake. Na hata isemi, ina hata inaketi inatulia.
Lakini sasa si ukienda huko si utashika utandikwe sasa vizuri.
Ina hata inaketi inatulia. Unajua nyanya ni mzuri sana ya shushu. Unaletea wewe uji, maziwa, nakula.
Alafu na hiyo wakati hajui ni nini umefanya.
Ijaeleza.
Oh, alafu akijua huko unachapwa na wote.
Baba ikikuja iulize, Masai ya Yesu iko huku. Hebu eleza yeye kuja hapa. Kuja hapa ile mama yake, achana na mtoto.
Achana na mtoto.
Inauliza nini mtoto na alafu inaeleza na kinyumbani anaachana na sisi. Kwa hivyo hata ikienda nyumbani ni vile shosho yako imesema isitwangwe.
Kumbe hiyo ndo ulikuwa, hey, mimi ningejaribu hiyo ningetandikwa na ya shosho na ya nini.
Lakini kwa siku mimi nilitwangwa mpaka akafunja fawaso.
Ah!
Ilitwangwa na nayo akafunjika.
Hiyo vita yenye ulikuwa unapigwa Masai, hiyo ni on another level.
Siku ingine nilidungwa na mkuki.
Ah! Wapi?
Kwa mgongo akatokeleza kwa tumbo. Kwa kutofu.
Hiyo ni uongo.
Ni mkweli.
Ai!
Figia haya simu iulize.
Unajua tutapiga, unafikiria ni joke?
Siifige.
Tutatoka hapa vitu tupige.
Siku ingine mimi alikimbishwa. Najua alifuatishwa kwa mabati ikachiliwa chini.
Ah.
Kwa vita. Na sasa mimi nilikuwa na miaka 2.
Ulivunjika nini? Nini ilivunjika ama ukuvunjika mahali?
Mlimi. Hata hii mlimi mimi iko na nayo si yangu.
Nakumbuka ukitupea story na tulikubaliana hiyo ni uongo. Ati hiyo ulimi ilikuwa ya nani?
Mlimi si yangu hata shingo.
Ni ya nani?
Naombaga nikikuja hapa.
Alafu ukimaliza unarudisha.
Hata hii sauti vile mimi anakuaga na sauti ingine hapo mzuri zaidi.
Hii si yako.
Alikuwa na nayo, hii si yangu.
Anyway, guys, Masai ameamua kufanya ile kitu, ehe.
Sauti yangu ni ile anaweza acha kutoa nyoka fangoni.
Oh,
Anaweza toa kila mtu fahali iko.
Kwa nini je kuguruma mama?
Sauti mzuri.
Aya.
Unajua mimi nilikuwa music kwa kanisa yetu.
Ati ulikuwa?
Music.
Hebu tuimbie kidogo.
Wimbo gani?
Yoyote tu ya gospel.
Sikumbuki. Nkaidia taneli unajua sasa si sauti yangu ndio maana anaeleza sauti yangu.
Sasa uimbe.
Anatoa kila kitu kwa fahali yuko kila mtu.
Hebu imba tena tuone kama ni kweli.
Hayo si yangu.
Ajaribu tu tuone. Tuone kama inaweza toa watu.
Isisikilize sauti. Hiyo si kutoa. Kwa shauri si yangu. Isisikiliza sauti, isikiliza maneno.
Sawa.
Enkaye Danieli, enkaye nasiwa.
Si yangu, ya si yangu.
Hiyo si yako.
Eh.
Oh, yes.
Si yangu.
Usijali. Lakini si unaweza itafuta uipate.
Eh?
So unafanya tu practice za vocals.
Ah, najua sasa alifunjikaka.
Uimbe vizuri.
Sauti yangu alifunjika.
Haya.
Sina hata sina hapa ile avocado inakuaga hapa kwa baba.
Nakwambia irudi. Ati avocado?
Eh. Ana ifo inakuaga ifo.
Ah, Hawa Adams ipo.
Eh, sina.
Eh. Hauna?
Na by the way, kwa nini wanaume nasikiaga njaa badala ikula hiyo ifo?
Hebu sijui ulize tusikie.
Naona iko vitu zingine.
Masai, leo ume overthink.
Ah, najua ni mzuri kuuliza maswali zingine.
Leo ume overthink sana. Weh, leo
Nasikia aje njaa na iko na ifo na naweza kula.
Leo ume overthink. Anyway, a big thank you to you guys for tuning into today's show. It has been absolutely amazing. Tumefurahi sana kuwa na nyinyi hapa, Manager Masai.
Eh, namna hivyo.
It has been a blessing na tumefurahi furahi sana, and we can't wait to see you guys next week, same place, same time, to have an amazing, amazing topic just for you na tuweze kudiscuss mambo yenye yanaendana na nyinyi. Na tulisema kama youth pale nje, usinyamaze, ongea, let people know you're in the house, tell us where you're watching us from, tell us what you have learned on the show. Let's keep engaging, let's keep on communicating. Remember, our voices, we need to make them loud, we need to be heard, kwa sababu we are the future leaders and we are also the leaders of now. Sawa sawa? A big thank you to you, a big thank you to our camera person, Japheth Maina, amekuwa na sisi throughout. Alafu pale chini kuna Super Madam Director, Perpetual Nyambura, a big thank you to you as well. Kwa graphics kuna nilikuwa nimecha Rhoda Mwangi, I hope she's still around. A big thank you to you. Alafu kuna kwa programming kuna Natasha Wamboi, a big thank you to you as well.
Hahitaji Jeff. Unajua Jeff ni kisirani itakuta wewe. Sema Jeff.
Oh, ako sikuwa najua ako.
Eh, yuko hapo.
A big thank you to Jeff Care. Alafu pia nini mwingine sasa umefanya nisahau wengine. Our head of TV, Willie C, Mr.
Na radio ilikuwa hapa.
Willie C. Kimani, our head of radio, Mr. Munene David, and
John Jijitu.
oh yes, John G to our graphics person. Pia, a big thank you to you, and a big thank you to all the departments who are within this area and have made this a success, from the facilitation to the security. A big thank you to everyone, and our overall director, Apostle John Kimani William. A big thank you to you as well. Yes, and a big thank you to us. Ama vipi?
Na watu ilibatizwa, ijasema.
Oh.
Eh, la ilikuwa kubatizwa.
Hey, wewe ulibatizwa?
Eh. Eh?
Ulibatizwa?
Ah, maji mingi.
Maji imefanya nini?
Kwa chai peke yake.
Eh, hapana, tutaenda na wewe the next baptism, sawa?
Eh. Eh? Ah, kila mtu aende peke yake.
Ah, nakupeleka.
Mtu ipelekwe.
Ndio usiogope.
Ah, sukuna.
Ah, usiogope maji.
Eh?
Eh, nitakupeleka ndio usiogope maji. Sawa sawa?
Eh, watu ilibatizwa.
Twende ubatizwe.
Watu ilibatizwa mingi mingi kwa gifts.
Eh. Eh?
Gifts.
Kips. Oh, watu wengi walibatizwa kwa Kips.
Eh, na sisi nafurahi sana kwa sheria watu. Unajua kufanya maisha yako kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu, kwa Yesu ni mzuri.
Alafu your baptism is a very important part of salvation.
Eh.
That means you're surrendering yourself wholly.
Eh.
Ujipeani nusu nusu, you're giving yourself fully and committing to salvation fully. And there's nothing as important as that.
Eh.
Si ndio? Hakuna kitu muhimu kama hiyo.
Eh, sawa.
Masai, next time ni mimi na wewe baptism. Sawa sawa?
Na niuliza swali.
Eh.
Kama Samos akiakwa maji moto ama chai moto anakuwa moto throughout. Kwa nini akiakwa maji baridi hakui ice?
Sinakwambia leo unafikiria sana, Masai.
Ah, unajua ni kufeferusha.
Leo unafikiria overtime.
Nkufeferusha.
Na ni jioni.
Eh.
Haujachoka?
Ah, sikuna.
No, it's time to go rest. Rest. You need a lot of rest kwa sababu una think overtime leo, Masai. Ah!
Ah, najua vitu zingine ni mzuri sisi ijiulize.
Eh. Vitu gani hizo?
Eh?
Vitu gani?
Si kama hiyo, kwa nini akiakwa hakui ice? Na kwa nini ice akiakwa kwa maji anakuwa maji?
Sijui. Really?
Na maji akiakwa kwa ice hakui ice.
Achana nayo, achana nayo. Anyway, guys, that's it. Let's call it a wrap up ndani ya The Right Show. See you guys next week, same place, same time. My name is Sylvia Wanja na niko hapa na
Natamka kokolastically mwalimu mjomba Mkurugenzi Masai Yesu.
Yes. Yes, once again, thank you to you guys, and we hope to see you up hivi ndani ya The Right Show next week. Remember, The Right Show with the right audience, that is you. Clap for yourself, na pia the right host, that is me and Masai. Now the right topics just for you. Remember, we're the future generations, and we are cultivating a good, we are cultivating what, Masai?
Ana sasa kabla aseme kucalculate
We are cultivating the next generation into
anauliza namna hivi. Kupiga makofi ni hivi. Nani ile alasaga sisi ati jipigia makofi nafanya hivi?
Sasa sini yako.
Na sasa kwani makofi yako kwa kifua? Si anapiga hivi?
Masai, nimekwambia leo na think over time.
Aya, najua ni kuangalia vitu zingine.
Eh?
By the way, nani ilikuwa inaeleza sisi itwange kifua? Ati jipigeni makofi kudu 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 kudu.
Si ndio sini yako?
Na kama vitu nateremka kwa mteremko.
Si unajipiga makofi. Anyway, nimekwambia leo Masai una think over time. Again, reminder, kama ukipatana na Masai akiuza hii nini yake mitishamba, usikunywe, usikunywe tafadhali.
Ameisha. Isilenge, ilisema isilenge.
Watu wasijaribu kukunywa. Watu wanakunywa concoctions huku nje wanajipata kwa matata.
Sasa imeharibu biashara namna hivyo.
So don't risk your life. Anyway, it's a wrap, guys. Bye. See you next week, same place, same time.
It's a rough congregation was see me wana see you Saturday is
Bye. It's what?
nikuonyeshe is msuri.
Hiyo ni nini sasa?
Ni vijana nafanya.